Pamoja na ulipaji wa ada, kitakwimu tuko mkoa wa 28, maana yake tuko nyuma sana. Baada ya kuliona hili, tukaazimia kufanya kuongeza usajili wetu, lakini kuongeza ongezeko la kulipa ada. Sasa kwa maksudi kabisa tukaandikia barua makao makuu kuomba watuletee wakufunzi kwa lengo la kuja kutoa elimu. Baada ya kufanya tathmini, tuligundua kwamba hatukuwa na uelewa mzuri kwa vijana wetu ambao wamekwenda kusajili. Wamesajili kwa kukurupuka, hawakufuata zile taratibu za usajili. Tunapokwenda kusajili mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mara nyingi anakuwa ni mwanachama wa jumuiya pia, kama si vijana UWT basi au wazazi. Lakini tulipokwenda kusajili hatukuwaingiza katika mfumo wa jumuiya, na tulipokuja kufanya ukaguzi tumegundua kwamba hata mwenyekiti mfano wa vijana amesajiliwa kwenye chama, lakini kwenye umoja wa vijana hasomeki, wakati yeye ni mwenyekiti wa mkoa. Tukaona hili ni tatizo. Sasa mfumo huu ulianzishwa mwaka 2018 na kwa kweli ni mfumo bora na salama, mfumo ambao unaweza kutunza data za wanachama kwa usahihi, lakini pia unatusaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za chama na jumuiya kila siku. Maana tunaweza kugundua ni mwanachama gani katika mkoa wetu, ni mwanachama gani katika wilaya yetu, ni mwanachama gani katika kata yetu au tawi letu, nani hajalipa ada, nani amelipa ada. Walipopita katika mfumo mwaka 2018, tuliposajiliwa tumelipa ada ya mwaka mmoja, lakini wengi wenu mmelipa kwenye chama, hamkulipa kwenye jumuiya zenu. Sasa 2018 hadi leo 2022 tumejisahau kulipa. Tumejisahau kulipa ada. Tukiangalia na tunaweza tukatoa mfano kwa vitendo, hata kumwita mmoja katika viongozi yoyote tu hapo au mwanachama, tukamwangalia katika mfumo na tukamuona jinsi gani anavyodaiwa. Ni aibu. Katika mkoa wetu wa Njombe tuna wanachama 166,30276. Kati ya wanachama hao ni wanachama 5,000 tu 763 ndio waliolipa ada ya wanachama. Tumelipa kwa asilimia 9.54. Tuliokwenda kuwasajili katika mfumo hadi sasa ni wanachama 60,000 ambayo ni sawa na asilimia 36 hata kila siku. CCM oyee!